So nina mengi baada ya kusikia Dulla Makabila na mpenzi wake Zailisa wameachana. Mingo na neno gani kutia katika verse yake ile ambayo ametia katika ngoma yake ya Ameolewa? By the way pia amehit. Mingo, inakuwaje?
Shwari aje?
Unyama.
Yeah, sure.
Mzee baba, ile ngoma yako ya Ameolewa hiyo imehit sana eh? Watu wengi wameitumia, wale ambao walikuwa na wapenzi zao and then mpenzi kama akaamua kumsnitch mwamba akaamua kuolewa tu.
Nakumbuka kipindi natoa ule wimbo nilisema mimi natoa wimbo ambao sina haraka ya uhit leo au uhit kesho, hata kama usipohit mwaka huu, hata mwakani ukahit, sababu ni wimbo ambao unaweza ukaishi milele.
Ila nawapa muda watu wataona. Is it true ulikuwa unajua kwamba maybe katika maisha ya watu huwa hawadumu? Kwa sababu watu wengi wanahusisha ndoa ya ex wako Zailisa na msanii mwenzako Dulla Makabila kwamba uliyatabiri, unamjua sana Zailisa, na maana kile kitu kimeweza kutokea. Ni kweli ulikuwa unajua kwamba kuna siku angebwagana tu hawa watu?
Mimi kwanza binafsi sikuwahi kuhisi au kuwaza, lakini kwenye uandishi wangu wa mziki niliona nitumie hiyo engo ya uandishi mzuri tu.
Inasemekana baada ya kuachana na wewe haikupita hata mwezi akaolewa na Dulla. Ni kweli?
Sio mwezi, hata wiki tatu hazikuisha.
Akaolewa na Dulla.
Yeah.
Ina maana alikuwa na mahusiano na Dulla akachukua uko naye.
Sasa mimi hilo swala silijui. Yaani mimi swala silijui sana, lakini natamani sana tuzungumzie wimbo sana kwa sababu ni muda wa kuzungumzia sana wimbo.
Okay, hapo kidogo tu, hapo tu kidogo kidogo. Kwa hiyo mmeachana wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu unasikia ndoa.
Ya kwanza, ya pili, ya tatu ndoa. Alafu ikaja ya nne, ya tano, ya sita talaka. Ya saba, ya nane ya talaka.
Ah, kwa talaka zinaanza kutoka moja moja eh?
No, sasa tunahesabu hapo. Wiki tatu ndoa. Ya nne ya tano, ya sita, ya saba, ya nane, mwezi ushaisha. Ah, kumbe zilikuwa wiki kumbe 8 mara mbili.
Eh, alikuwa miezi miwili talaka.
Kwa maana ni wiki 4.
Wiki 8.
Kwa wiki 8. Okay. Wiki 8 na zile tatu zangu
Inakuwa mwezi mmoja na wiki 3. Miezi miwili na wiki 3.
nao ni wiki 10 na ngapi?
Wiki 12 ya.
Wiki 12 hata mtoto hajaanza kutambaa. Mtoto bado mdogo sana.
Ushikaji wako na Dulla ulipungua eh?
Dulla hajawahi kuwa mshikaji wangu. Ni watu ambao tulikuwa tunajuana tu hivyo.
Nini maybe mkikutana kwenye battles nini?
Kwa hatujawahi kupunguza kitu, hatujawahi kuongeza kitu. Ni watu ambao okay, tumeishia hapa basi tuishie hapo, kila mtu afanye mambo yake. Yaani hatujawahi kuwa na ushikaji wa kusema sasa tunapunguza ushikaji kwa sababu ya jambo fulani. Haijawahi kuwa.
Hatujawahi kusikia scandal kama ulishia kumpiga ex wako huyo. Lakini alipotoka kuna kipindi alipigwa, bahati mbaya akapoteza ujauzito, inasemekana hivyo, na alipost mwenyewe. This time pia kwa Dulla kambulia vipigo. Wewe hukumpiga. Hatujawahi kusikia scandal kama ulimpiga Zailisa. Unafikiri kwa nini vipigo vimekuwa vinamwandama? Kuna sehemu unafikiri anakosea na unajaribu ulishia kumwambia bwana jirekebishe hiki na hichi?
Mimi sidhani kama unasema anakosea hadi inafikia hatua ya kupigwa, ndio maana sikuwahi kumpiga.
Na kumpiga mwanaume kumpiga mwanamke ni kosa unafikiri? Hata kama mwanamke akizingua.
Of course. Yaani uruhusiwi kumpiga mwanamke, yaani si haki ya mwanamke. Yaani mwanamke anatakiwa kupigwa na maneno, anatakiwa kupigwa na hela, anatakiwa kupigwa na mapenzi. Yaani kama vitu vitatu viwezi utapiga ngumi. Kwa hiyo ukiona mtu anapigana na ngumi na mwanamke ujue hivyo vitu vitatu haviwezi. Either maneno mazuri hana, au hana pesa, au hana mapenzi.
Hajui mapenzi.
Hivyo vitu vitatu ukivikosa utampiga mwanamke. Lakini vitu vitatu kimoja wapo tu ukiwa nacho. Yaani vyote ukikosa hela, ukawa unajua kuongea vizuri na mwanamke wako, ukawa unajua kumhendo kimapenzi na mwanamke wako, basi hamwezi kupigana.
Wewe ulikuwa unafanya vyote hivyo katika mahusiano yako yote
Na ndio maana sijawahi kupiga mwanamke.
hata kidogo.
Sijawahi kumpiga mwanamke mimi hata mara hiyo.
Kwa yule binti hata kuja kusema kwamba Mingo alishia kunyanyulia mkono kunipiga.
Kama kuna siku atathibitisha mimi nimewahi kumpiga kweli kwenye maisha yake, basi mimi nitapata hukumu kwa Mwenyezi Mungu ya milele. Ili huo ndio ukweli ambao upo. Na yeye mwenyewe.
So hujawahi kunyanyua hata kidole kumfanya we Zai. Au labda vile vya kimasara vya kimahusiano.
Sikilize, nisikilize. Kitu ambacho nakumbuka nishawahi kumpiga na hela.
Zailisa huyo.
Na nishawahi kumpiga vipigo vingine vya kutia tu sauti nyingi nyingi, lakini sio vipigo hivyo. Mimi vipigo ambavyo mimi navizingatia kama mwanaume ni vipigo ambavyo majirani wasikie mtu analia, lakini analia kwa furaha basi.
Acha bwana.
Yeah, lakini sio mtu kumpiga eti analia hadi mnapelekana polisi au mnapigana mnaumizana. Kwani muumizane? Mtu hawezi kuwa na wewe unamwacha. Kwani umlazimishe mtu? Yaani kwa nini wewe kama mwanaume mforce mwanamke kuwa na wewe?
Ukiona mwanamke anaenda kufanya kitu tofauti au anaachana na wewe au anazingua, afu ndani ya mahusiano yenu au ndoa, una matatizo yako binafsi. Mwanamke huwa achiti mzee kama akiwa anakupenda. Mwanamke hawezi kukuacha kama amekubali wewe umuoe, alafu bado mapema ndoa mbichi. Jua ndoa ikiwa mbichi ndo tamu, kila mtu anakuwa anaifurahia. Kwa ukiona hadi ndoa mbichi bado inavunjika, ujue wewe kuna matatizo ambayo hayawezi kusovika. Unaelewa?
Maana mnashindwana mapema.
Ukiangalia huyo mtu ambaye wewe labda umekaa naye ndani ya mwezi mmoja, umeachana naye na ni ndoa halali ambayo Mwenyezi Mungu ameipitisha, watu wameipitisha. Mimi niliishi naye muda mrefu na sijawahi kumpiga hata kibao. Wewe umeishi
Piga pakua.
naye mwezi mmoja, umempiga na vibao na umemchuna muumini. Tukikupa muda ambao nimekaa nao mimi, si unamtoa na macho mtoto wa watu. Kwa kuna vitu jamani tuangalie. Mwanamke akiwa hawezi kuwa na wewe, mwache aende. Wapo wengine wa type yako, wapo wengine wa level yako, wapo wengine ambao watakupenda wewe pia. Iko ndio kitu cha kuzingatia.
Kwa mujibu wa interview mwanamke anasema yeye huwa hachiti katika mahusiano yake. Kama akiwa na mtu fulani basi hajawahi kucheat. Kwa hiyo hivyo ambavyo vinaendelea katika mitandao ya kijamii watu wanamsingizia. Lakini pia kwa upande mwingine anasema yeye ni mwanamke ambaye mwanaume yeyote ambaye akiwa naye lazima yeye mwanamke ampiganie yule mwanamke, yule mwanaume abadilike. Ni kweli ni mtu wa namna hiyo, huwa anapigania mwanaume abadilike, ambapo akihisi mwanaume hayuko sawa sehemu, labda kuna vitu ambavyo yeye huwa vinamtatiza katika hayo mahusiano yake.
Hapo unazungumzia binafsi yetu sisi wawili au kwenye maisha yake
Nyinyi wawili, kwa sababu maisha yake uyafahamu wale walikuwa wanaishi naye.
huko walipoishi mimi sijui. Walipishana nini na waligombana nini, mimi sijui. Lakini kwa kupambania kumbadilisha mwanaume is okay. Ni mwanamke ambaye anapambania kweli kumfanya mwanaume awe vile anavyotaka kuwa. Kwa sababu hata mimi kipindi nina date na yeye kuna vitu vilibadilika kwenye mfumo wa maisha yangu. Sio kwenye labda muonekano au nini, kwenye tabia. Kuna muda sababu yule anapenda mapenzi, anapenda furaha, anapenda kudekezwa, yani anapenda mapenzi, ujue. So jumla mkae, mfurahi, mcheke.
Mapenzi kwa ujumla ni maisha.
So hata mimi nilipunguza baadhi ya vitu nikawa nampa muda mwingi sana yeye. Kwa kama nilikuwa napunguza baadhi ya vitu nikawa nampa muda mwingi sana yeye, ina maana kuna vitu nilibadilika, nikabadilisha. Umeelewa? Kwa hata huko alipoenda na imani alitaka kuvibadilisha hivyo vitu na vikashindikana. Sasa ikiwa imeshashindikana hauwezi kulazimisha, na ndio maana ameshindwa kulazimisha pia yeye. Ameamua kufanya kuendelea maisha mengine.
Kwa hiyo vijana wasioe kama hawana uhakika kwamba wanaweza kudumu katika hayo mahusiano,
Ukijihisi huwezi kuafford vitu vitatu, narudia tena. Huwezi kuafford furaha ya mwanamke, either kimaneno mazuri, kimahaba au kifedha. Achana nayo mapenzi, yatakuua. Yeah.
itakuangamiza.
Yaani ukishindwa hivyo vitu vitatu, kuangalia engo yako moja pale, jiangalie ipi ambayo inaweza kukusaidia wewe ikakubeba. Ukiona umekosa zote hizo, wewe achana na mapenzi, utakuja kufa mchana peupe, kila mtu anakuangalia.
Na unazungumza nini kimfano wewe kwa binafsi unaweza kubadilisha muonekano wako huo umingo huo, mwanamke akwambia ubadilishe tu?
Kama ulinipenda mimi nikiwa hivi, nitabaki kwa hivi milele. Mimi hakuna mtu ambaye anaweza akanishauri kuwa vingine. Ni mimi mwenyewe niamue kuwa vingine. Mimi sijawahi kupangiwa na mtu muonekano wangu, sababu mimi ndo napenda hivi nilivyo. Yeah.
So mapenzi hayana nguvu yako katika maisha yako ya kubadilisha muonekano.
Mapenzi hayana nguvu ya kunibadilisha mimi muonekano, kwa sababu kama ulinipenda nikiwa na muonekano huu, basi itabidi uniendelee kunipenda hivi hivi, kwa sababu mimi ndo nipe hivi. Yaani huyu ni mimi. Umeelewa? Huyu ni mimi. Kama huyu ni mimi, ina maana kwamba ukiniambia tena unamtaka mwingine, basi mfuate huyo mwingine. Mbona kuna sampuli ya wanaume wengi? Yaani kuna unaweza ukawa na mtu mwingine yoyote ambaye anafanana na mimi au mwenye sifa hizo ambazo unazihitaji. Usilazimishe mimi niwe na sifa za huyo mtu mwingine. Kwa ukiona mtu analazimisha uwe na muonekano wa mtu mwingine, basi jua anampenda sana huyo mtu mwingine.
Okay. Hey, usinene ukakwera, Waswahili wanasema.
No, ukiona mtu anamlazimisha mtu awe na muonekano wa mtu mwingine, basi jua anampenda sana huyo mtu mwingine. Hakupendi wewe.
Ndio maana force uwe kama
Wewe ngoja, amekukuta labda unaweka bleach. Afu ex wake alikuwa haweki bleach. Akaanza kuambia toa bleach, eka sijui pellet kama ni una maana unampenda ex bado, hujampenda huyu. Hiyo ndoa au mahusiano hayawezi kudumu kwa sababu bado hisia zako na akili zako hazipo kwa huyo mtu. Hisia zako na akili zako zipo kwa yule.
wa nyuma.
Ingekuwa zipo kwa huyu uliomkuta saa hizi ungekubali kwa vile alivyo, yani kwamba okay, wewe uko hivi, mimi nakupenda hivi ulivyo, tuendelee kuishi. Ukiona unaanza mtu kumedit edit, ujue hujampenda.
Kuna vitu unavitaka viwe vyafanana na mtu mwingine wa nyuma hujampenda. Mimi natamani sana wayajenge na mume wake wayamalize.
Talaka tatu.
Talaka tatu miezi mitatu eda.
Ina maana pale Zai inabidi akae eda.
Miezi eda, miezi hii mitatu eda. Ikiwa ndani ya eda miezi mitatu mwanaume akataka kumrudia mke wake, inalalishwa. Sisi kwetu mbona dini ina uhuru, msifanye dini ikawa ngumu kiasi hicho.
Sio nataka umuombee Dulla na Zai warudiane.
Nachokitamani wale watu watoe tofauti zao kama binadamu, kuna kukosana, kupigana kupo, wamepigana, wakae chini sasa, hebu baby, mimi nataka uwe kama Mingo, twende sasa ukanyoe tena nywele, fanya nini, ambadilishe, amfanye vile labda na vitu kama vile, warudi tena kwenye ndoa. Mimi natamani kwa sababu ndoa bado mbichi na ugomvi wao hauna hata wiki, ndio kwanza una siku tatu sijui.
Wafuta picha zote.
Sio sababu, picha sio maisha. Yaani unataka ujue kwamba Instagram sio maisha ya ndani. Picha sio maisha ya ndani. Wewe unashindwa kurudiana na mwanamke wako kwa sababu amefuta picha zako?
Narudi naye vizuri tu.
Mimi sijali hilo swala. Yaani mimi hapa kama ni mwanamke wangu, sio picha tu zile za nanili. Hata nikute picha yeye ametoka kukaa na mtu, no, picha amepiga na mtu saizi wana date labda, lakini bado nampenda.
Kajigijigi.
Mimi nitapambania penzi langu. Mimi kama nampenda mtu, hata nione picha
Ah, Mingo. Kama Zailisa ungekuwa bado unampenda ungempambania mbele ya Dulla.
ningepambania hata angekuwa na nani kabla ndoa haijapita. Si shida ilikuwa kuoa, ningewahi kuoa mimi. Lakini unaona sijapambania maana kwamba okay, maisha yaendelee. Acha vitu visonge.
Ungeamua kupambania singekuwepo ndoa pale. Zai angerudi katika mikono yako.
Sijatia mimi, sikutia mguu wangu. Yaani mimi sikuamua kupambania. Kwa sababu kipindi nipo na yupo na mimi walishindwa watu. Unaelewa? Kipindi yupo na mimi, yeye hii kitu anaifahamu. Watu ambao wanatuzunguka sisi wanafahamu. Kipindi yupo na mimi walishindwa watu kumchukua wenye thamani kubwa kuliko mimi.
Vigogo.
Vigogo, wana hela, wana kila kitu.
Wasanii wakubwa.
Nakwambiaje, walishindwa watu kumchukua.
Okay, sawa Mingo. Wewe na Dulla sasa hivi hamchekani. Situation ambayo anapitia Dulla ushaipitia na una experience. Unafikiri mtu akiwa katika situation hii anakuwa katika hali gani eh?
Kwanza bwana, hatuwezi kuwa sawa kwa sababu mimi situation yangu ilikuwa ya mahusiano tu. Yaani ilikuwa situation ambayo haiwezi kusababisha mimi nikafanya vitu vya ajabu. Lakini situation yake ya ndoa, situation kumwacha mwanamke unayempenda wewe kwenye ndoa afu mkazinguana, iwe inaumiza zaidi. Ninavyoiona, sijui mimi labda kwa upande wangu. Lakini nataka nijaribu kumpigia mtu wa karibu yake, at least hata jirani yake pale, afanye kumchungulia chungulia kama yupo au hayupo. Huenda hata akawa amejinyonga juu. Kwa sababu unajua hatujamuona siku mbili hizi. Tunashangaa tu mtu huko, tunajua saa hizi mtu anafurahi amekaa na maisha yake mengine, kumbe mtu ashajitundika kamba huko juu ananing'inia. Unaelewa? Situation unaijua ya mahusiano, ukiwa unampenda mtu afu ukamuoa ujue.
Watu wametoa michango, umelipa mahali.
Watu wameacha shughuli zao, watu wamekopa, watu waliamua kuungana na dada zao, wakaamua kuungana na dada zao, watu wote wafanye jambo la kumshambulia mtu mmoja. Kwa tuwe makini na huyu mtu jamani. Huenda kuta kuna hali mbaya huko alipo.
Una mpango wa kufanya dua kidogo kwa ajili ya kumwombea?
Leo nitawahi kulala mapema ili niamke usiku ni swali sunna haja kwa ajili ya kumuombea, huenda labda akapoza nafsi yake kidogo akasahau sahau, sababu hii hali ni mbaya, naweza tukampoteza msanii.
Na yake alisema kwamba wale waliendana, yule msichana ku deserve kuwa na wewe na Dulla ameendana mpaka nyota.
Kwa sababu mrefu na mfupi eh? Nilisha kusemaga kitu kimoja, hamna hata sifa moja ambayo naipenda wewe mwanamke kwa mwanamume yule, nikaonekanaga mimi kama mkorofi. Lakini mliona baada ya wiki akamnyoa nywele, baada ya wiki mbili akamvalisha wigi, baada ya wiki tatu kamuacha. Walioendana wasingeachana mapema. Yani wale waliishi kwa sababu yani wale walikuwa kwa sababu ishakuwa mwa mwa mwa, yani aibu, fedheha, haiwezi kuendelea, lakini kimapenzi ya kuandaana kabisa kwamba tunapendana tuoane, ili haikuwa hivyo. Ndio maana mimi nikaona kabisa hii kitu hii.
Forcing. Sijasema kwamba jana, ila nawapa muda tu watu watao. Hapo kamalizia, vipo vingi sijatangaza.
Sijasema kwamba wataachana, ila nawapa muda watu wataona.
Na kweli watu wanaona. Bwana Mingo, tumalize na hili hapa Mingo. Kuna project yote inakuja Mingo?
Surprise. Muda wote kwanza sasa hivi.
Kuna kitu.
Muda wote kwanza muda huu. Unaweza kushangaa hujafika nyumbani nishatoa jambo. Wewe jiandae yani. Yaani muda wote kwanza sasa hizi yani. Kinawaka.
Mambo ni heavy.
Sijui itakuwa.
Ya moto.
Ila muda wote kwanza sasa hizi.
Mtoto atume dukani.
Yaani kuanzia sasa hivi muda wote.
Mtoto akituma dukani arudi na chenchi.
Aya.
Imeisha inaitwa.
Siongei sana.
Hii imeenda hii.
Tulia uone.
Ya safari imeenda.
Inayokuja.
Imeenda.
Inayokuja. Isipoiti. Isipoiti.
Unamrudia Zailisa.
Isipoiti.
Unamrudia Zailisa.
Isipoiti.
Unamrudia Zailisa.
Nalipa mahali waoane tena.